Now, former Deputy President and DCP leader Rigathi Gachagua has embarked on a 3-day tour of Mount Kenya East, kicking off the visit in his successors, Professor Kithure Kindiki's stronghold of Tharaka Nithi County. Gachagua held several rallies along the route, hitting out at Kindiki for allegedly being misused by the Kenya Kwanza administration in the ongoing empowerment programs. And as Clement Masombo reports, Gachagua also blasted Kindiki for causing divisions in Mount Kenya region.
Harambee! Harambee!
Former Deputy President Rigathi Gachagua's caravan took to the Mount Kenya East, touring the counties of Meru and Tharaka Nithi, which is DP Kithure Kindiki's backyard.
Harambee!
Gachagua continued with his cousin's slogan, urging the residents of Meru to rally behind his newly registered party DCP, while accusing Kenya Kwanza administration of bad leadership.
Nyinyi watu ya Chuka, mimi nataka uliza nyinyi. Mimi nataka niulize nyinyi. Mtu ameua watoto wetu, mnaweza kubali mambo yake? Mnaweza kubali mambo yake? Ati anasema ati miaka 5 inatosha. Hii miaka 5 ni wizi.
Gachagua also turned his gun on Professor Kindiki, accusing him of being used by President William Ruto to cause divisions in the populous Mount Kenya region.
Hapa kwetu anapatia mtu ya soprano alete maharagwe. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga? Wewe mtu ya soprano hapana tumiwa na Kasongo vibaya. Si ndio? Patiwa mali ya maana uletee watu ya Chuka.
Other leaders accompanying Gachagua said the Kenya Kwanza government had failed to deliver on its promises to Kenyans and called on residents of Meru to pledge their support for the opposition coalition ahead of the 2027 general election.
Tunataka kupewa nafasi ya kwanza, sababu hakuna kazi itaweza kufanyika Kenya, na ajenda yetu ya kwanza ya Kenya ili mambo iweze kufendeka vizuri ni kupeleka Kasongo nyumbani, ama namna gani? Because nothing will work with Kasongo. So our first agenda is to take Kasongo home, ama namna gani?
A section of leaders from the region were also on the receiving end after Gachagua accused them of going to bed with the government, which he claimed was oppressing Kenyans.
Naomba sana kwa heshima wabunge wetu, hapana sindikisha Kasongo kuumiza watu wetu, si ndio? Si Kasongo anatuumiza? Sasa nyinyi wabunge mnafuata Kasongo akiumiza watu ya nyumbani. Huyu mtu hatakii sisi mema, amepanga kumaliza watu ya mlima. Nyinyi ndio mnasindikisha Kasongo na kumsimamia kumaliza watu wetu. Ni ujinga si ujinga? Ni ujinga si ujinga?
The three-day tour in Mount Kenya East will climax with the opening of DCP offices in the two counties as one of the strategies to popularize the party at the grassroots level. Clement Masombo, KTN.